Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa
Na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakizungumza mara baada ya kula kiapo cha utii mbele ya katibu wa CCM wilaya Muheza Mohamed Moyo, baadhi ya wanachama hao ambao awali kabla ya kujiunga na chama cha upinzani walikuwa CCM, wamesema waliamua kuhama Chama cha Mapinduzi kutokana na kutoridhishwa na utendaji kazi wa viongozi wao wa kata, na sasa wameamua kurudi tena nyumbani kutokana na kuridhishwa na uongozi wa sasa.
Uongozi wa awali walikuwa wakijitambua wakipewa kura, kuna kura na kula, lakini wao walikuwa wakitambua kura kama kula. Hali hiyo ilikuwa inatutoa majozi sana kwamba tutampata kiongozi gani ambaye atatufanya ajue maana ya kula. Haikulazimishi wewe kama CHADEMA ukae ukimjadili mbunge au rais, hilo swala ni aibu.
Kilichonishawishi mimi kurudi CCM kubadilisha maamuzi ni kuona kiongozi tuliokuwa naye anagusa wananchi kwa herufi kubwa sana.
Katibu wa CCM wilaya Muheza Mohamed Moyo amewataka viongozi wa kata kuwa waadilifu, huku akiwataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutoa taarifa za viongozi wao wa kata ambao wanakiuka maadili, huku mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu akieleza hatua mbalimbali zilizofikiwa na serikali katika kuwapelekea wananchi maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara ya Muheza Amani.
Niwaombe isije kutokea kwa mara nyingine. Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji. Ukiwa mwanachama mwaminifu, hata kama utauziwa na mtu, si vyema kwenda chama kingine kwa sababu ya makosa ya mtu mwingine. Chama chetu kina utaratibu wake. Hilo la kwanza. Tufuate taratibu. Kama tuna malalamiko, tuandike barua kwa ngazi ya juu kumlalamikia huyu ambaye amefanya makosa.
Tulikuwa na tatizo la kumpata mkandarasi, acha hawa ambao wanapiga hayo mazege, lakini kuna wale ambao watakuja sasa na kuanza kuweka lami kabisa, kufunika na hayo mazege ili iwe ni kikomo kabisa. Kwa hiyo shukuru sana awamu ya tano, mshukuruni sana Mheshimiwa Rais Magufuli.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.